Tron.
Ni utoto tu, ila mie kwako sipindui, ndo maana usiku nkinuna najichekesha asubuhi. Ni ujinga tu, ila mie kwako fala, ndo maana usipopokea simu siwezagi lala. Umenifunza tofauti ya kupenda na kupendana, na kuongea so sauti hata macho useme sana, na mapenzi yanataka imara kuaminiana, nami kwako sina shaka, ewawa utachofanya na hivi vinzi vya kuzengea wizi vikijanga hizi visikunyime amani. Lala usingizi, upepo parizi, mie mambo ya uzinzi ya kuvya kazi gani baby, hapo hapo ilipo mbao. Oh, penzi letu tuboreshe, iwezekana patihani, mvua ya chuki isipenyeshwe. Oh, njiwa nenda njiwa, njiwa peleka salamu, peleka salamu. Naivasha kivule, Mombasa zifike Lamu. Njiwa nenda njiwa, njiwa peleka salamu, zende mpaka kwa yule lonitesa mwanaramu. Salisema mimi sitopata wa thamani, asai ni mimi, muulize huyu nani. Wamebaki kutabiri, sipune tutaachana. Wamesokwa penzi hili, mbona wataroga sana. Na hivi vinzi vya kuzengea wizi, vikijanga hizi visikunyime amani. Lala usingizi wewe, upepo parizi, mie mambo ya uzinzi ya kuvya kazi gani baby, hapo hapo ilipo mbao. Oh, penzi letu tuboreshe tari, iwezekana pati hanio. Mvua ya chuki isipenyeshwe.
Salama, kwema.
Hamjambo. Haya, asante. Mwisho mwisho. Tupate hewa.
Ushahidi amba. Ngoma ikafunikwa, ikafunikwa kare hiyo.
Alafu hizi pia
Sawa.
Nyama tena tu basi.
Eh?
Alafu tumia vyambio Kabila gharama zikabado za
Nani? Za kurere kuni bana.
Ehe, re kuni kukwe ula kisiku hiko. Akurere niko kwenu.
Basi so Kare njira tiya.
Haya, tiya. tiya, tiya,
Tiya tu we, tiya.
Taka nuse, nataka ni baba.
Fabrika kuna
Tosha namba.
Taka.
Taka tuna wewe namba soda ka tosindayo. Chunga karo sima kitu. Ganajitirika. Kuna mtu hapa na dereka. Tia madzi.
Anambaza kuna unga nchini Huseni.
Eh?
Hakuna. Kuna unga nchini.
Hakuna unga mzee. Ai, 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 ai. Au chiteni huko ari.
Ane, ane, ndio sawa.
Asagare, ane asagare, aha.
Kare mutu.
We Bakari.
Una kazi yani we, una kazi yani? Eh? Ndio kazi yangu na kazi yani ndio hivi. Ndio kazi hivi yani hivi. Ndio wewe. Vivi yangu ikakala nini?
Niko mikono kura.
Ah. Sawa. Haya, chumvi, samaki yako. Eh? Haya, sasa. Lete hapa basi. Kionjo tu hichi. Tabaruku kuongoza bana.
Ile kikubwa zaidi kiko kinaandaliwa, kinaandaliwa kule jikoni. Kwa hiyo tafadhali tusiudhike ama tusikuwe na ile ari ya kuwa. Kwa hiyo kama ni wa pilau, kwa sasa hivi pata kionjo na pilau sana. DJ.
Kwa hiyo msivoima mwenye mkasamea. Oh, kweli.
Nipa. Wewe Rama. Wewe no bidu. Kapata hiyo.
Ametosha.
Nawakaribisha katika kiwanja hiki cha Mafumoni ili mcheze kwa raha zenu, mjimwage mwage na bashasha, msijibane bane mkasema tumeenda kwa wenyewe. Hakuna hiyo enye sisi, au sio? Ni raha si raha, ni harusi si harusi. Wapi nduru ya harusi?
Hey.
Haya, haya, niko na matumaini ya kwamba sasa hii tuko tayari kuanza zile mishemishe zetu za kitchen party. Na kama kawaida, kabla ya kitchen party kutoa bibi harusi, huwa kuna vile vyama vyetu, si ni hivyo? Wale ambao wanataka kucheza na mama harusi ili tuweze kuendelea. Mpo wanawake? Wanawake, kama unajiamini piga kelele moja.
Hey.
DJ, hebu turushe kidogo. Uwanja ni wetu, tusiogope hapa. Tumekuja harusini, hatujakuja matangani. Tuenuke na tusimame, tuzugezuge. Naomba hela hakuna yote. Wewe hapo katikati mwake. Mambo ni kama hayo. Hiyo ni picha tu. Tena
Kutoka sehemu ya Ukunda. Tafadhali tukae kae kidogo tu ili tuweze kuoshwa mikono na tuweze kuandaliwa chakula.
Haya, program imechange. Sasa ni wakati wa chakula. Naomba kina mama, kina baba muweze kuketi ili muandaliwe chakula. After prayers ndipo tutaendelea na programu yetu kama kawaida. Kama tumewakosea, tunaomba radhi kwa sababu program zinaenda zikichange.
Tukae, wale waliosimama wote, waliosimama tafadhali tuweze kukaa ili tuweze kupata chakula hiki.
Taishia ukingoni, aliyenipa manani, wa kunizuia nani?
Takarore sahani za chetu, takauye pa chetu hivi sasa. Mpaka haya richani
Bado.
imisani kanza.
Andava nyarusi tushikanda kupiga tu. Ndala kwani nyarusi anaweza kuva shika mnyaveve. Shika ndugu zone zaewa.
Wale wenye visimu vya runinga, DJ, wale wenye visimu vya runinga, tafadhali tafuta mahali uketi uweze kuzoom simu yako. Hii kazi ya kamera, kuna kamera hapa ambayo imeandikwa specific kwa hii kazi. Kama uko na simu yako, tafuta mahali uketi uweze kuzoom.
Inatosha, youngsters, Mr. Youngsters, inatosha youngsters. Asanteni sana vijana wa Youngsters. DJ. Asanteni sana vijana wa Youngsters kutoka mama, kina dada na mashangazi. Tunataka kuanza programu yetu rasmi kwa sababu muda sio wetu. Haya, bibi harusi kule uliko, niko na matumaini ya kwamba uko tayari kujimwaga mwaga kwenye uwanja. Ni harusi si harusi? Wapi mama harusi? Mama harusi pale ulipo, tunakuomba uweze kuingia kwa uwanja ili tuburudike na wewe kwa dakika moja ama mbili. Haya, twende nalo. Amependeza, kupendeza. Siku yako leo mama, jimwage mwage.
Mbalimbali wanataka kukuzawadi ili waweze kurudi nyumbani mapema. Rero si rero, ni harusi si harusi? Wewe uogopi? Cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama. Au pasue uwanja, mama harusi wapi? Cheza sherehe na mama, we cheza sherehe na mama. Cheza sherehe na mama, we cheza sherehe na mama. Mama harusi wapi? Au pasue uwanja. Au pasue uwanja. Cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama. Mama harusi wapi? Au pasue uwanja. Mama harusi wapi? Au pasue uwanja. Nafasi mama, mpeni nafasi mama, mpeni nafasi mama. Mama harusi wapi? Au pasue uwanja. Au pasue uwanja. Sherehe na mama. Mama, cheza sherehe. Hapa mbele tafadhali nipatie nafasi. Hapa mbele yangu sitaki kuona mtu yoyote. Nasema tafadhali. Nipasha wale flower girls waweze kutoka kwa sababu muda sio wetu. Muda umeyoma. DJ, nitafutie kile kibao cha Diamond, wale ma flower girls waweze kutoka ili kuenda kwa stage. Flower girls pale ulipo, uwanja ni wako. DJ. Mambo ni kama hayo. Watoto wamependeza kama malaika. Mama wangu ni katikati ya chandarua, tafadhali nakuomba upishe.
Sasa.
Asante sana DJ. Usiketi kwa kiti, naomba usimame mpaka pale nitakapokuambia uketi. Haya, kabla tujaendelea na ratiba yetu, ningeomba mama Limashua pale ulipo. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba tupatie masikizano. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba upatie bibi harusi wetu uwezo na nguvu na ujasiri ili aweze kutamatisha jambo lake la leo. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba upatie bibi harusi wetu subra kule anakokwenda ili aweze kuishi na wenzake vizuri. Tunakuomba Mwenyezi Mungu umpatie bibi harusi wetu ujasiri wa kwenda sikizana na ile familia nyingine aliyoifuata kule. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba ukampatie bi harusi wetu ujasiri na nguvu na amani za kumcha Mungu tuweze kutamatisha sherehe yetu. Kwa hayo machache ama mengi nasema alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pendeza, nawaomba majirani, mashangazi, madada, wanyanya, mama wadogo na mama wakubwa, tuweze kubiharusi wetu.
Uzanda tukuna.
DJ kwa dakika 5 tu ili tuweze kutambua bibi harusi.
Ngoja malize kusetiwa mama. Sawa.
Sasa mza tuition. Akaoge soma mara sasa mza tuition. Congratulations.
Haya, vile vile sitaweza kulegea nyuma, ningeweza kuwatambua wale.
Viongozi wetu wa serikali ya ugatuzi waliofika hapa, ninasema karibuni, karibuni, umoja ni nguvu. Na nikiendelea kusema nitasema two term. Nani uko pale ulipo? Haya. Mnaona pale kuna kikapu amekitia pale mkononi na ameshika leso pande pale, yuko tayari kumzawadia binti yake ambaye ameamua kupata jino lake kesho, Mungu akipenda. Ni harusi, si harusi, ili aweze kumpatia zawadi. Unaweza kuiga ile sherehe ya mama pia kama chezeshe ile bucket ya kuwekea nguo chafu. Anaambiwa nguo zikichafuka asimwage kote kwa floor, aweze kuweka kwa ile bucket. Asante sana mama harusi. Vile vile pale tunaona kuna mopa, amezawadiwa mopa ili asiweze kuacha ile floor chafu. Na hapo nafanya kukumbusha kumbusha tu, lakini mambo yote ameshaambiwa ni somo yake. Mimi wangu ni usabasi tu. Napatia hiyo 1000.
Mama, angalia hapa mama.
Kuna 1000 pieces kupatiwa wiwote rira riwalungo kwa Chidigo, kwa Kiswahili uteo ameweza kuzawadiwa na viatu vifumbu ili asisute nazi na mkono, asute nazi akitumia viatu vifumbu Ramadhani ireza. Kaona mopa tofauti tofauti za modern, za traditional. Haya mambo kuko mbele kwa mbele. Nishasema mama mdogo bi harusi na asante pia kwa kunikumbusha na kunipatia mboga nyingine inaitwa receiver ya ku varigiza, receiver ya taka kama na chigo kwa kizunguni. Kwa hivyo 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 chizungu Chidigo, lugha yoyote yuelewe.
Nipe kinu kile cha black.
Haya, mama harusi umeshika nini pale kwa mkono?
Kinu cha black. Toa vyo vyombo chini. Mariam. Mariam.
Busati mama harusi, nafikiri ni busati. Ikifika ile
Na hicho chengine na
anasema hataki kumwona mteja wake ameketi chini, anataka kumwona mteja wake akaandikwa busati rira mwanzo, alafu ndo uweze kutangulia vyangina aweze kulia vinono.
chinu na musiwe.
Katake mama harusi amesema hataki mteja wake ale mezani, mambo ga mezani gatapangwa wakati, anataka sagale wote alie taratibu. Haya, vyangina vili mama harusi, kuna chinu mambo ga greta greta urichane nago upone uye kila chitu traditional na wote ukachiponda ponda, lakini sinofayo greta tu, lakini pia viratu utachidako utachigreta na mama.
Mariam, pengine njoo utoe. Mariam.
Haya, kina bado kuna mbuzi za kukunira nazi, usije supermarket ukagula uzi. Wewe mwenye na mikono yo nazi tele iri ino modo na geluza ino usikunire kuna pamwenga ye apate kakatika geluza. Alafu kuna zombo vya ngina bara na viona vinavia, yani zawadi kochokocho watu wa Mungu ajambira, na pia sipate tabu akachitana kuni ziko rirawo ziko ra makala rira makala magulu gadala kutoka mafumoni gateremke iko diani, kwa sababu kuraka udiani kuna makala makala ga kukopa, lakini kule mafumoni kuna makala ga mili gulu. Inshallah chimala baba harusi anaenda anda organize arenge makala magulu ili mwana wakati vizuri. Haya, kuna vyuma vya kizungu kura vya stainless, hata uchikiji viragiza kigeluka kiru vinameremeta, wewe mwenye uchichitara jikoni pia nasikila raha. Haya, kuna zirapa mize unaziona, kuna vichungi vya kuikira vibalia balia na zirapinati wakati wakatayarisha. Yani mama harusi akacheza kama iye na akafikiria kama atumia. Ni harusi si harusi hayangu. Nani kama mama? Nani kama mama nauliza? Nani kama mama? Hakuna. Na mama ni mmoja tu, mwingine ni photocopy. Umeisikia hiyo? Na kuona wifi yangu mpendwa, kuna zile tray za kutoka kule China. White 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 kama wale wa China wenyewe.
Haya, viatu vingine mapya. Kuna zile vitu za kutolea snacks wakati umemaliza. Nimeviona wifi yangu mpendwa, umecheza kama wewe na umefikiria kama watumia. Haya, imeandikwa kwenye timetable deka. Namba twende kazi. Timetable deka sio jisaliwe jamani, kwa mali za shilingi 75. Naona tukiweza sawa sawa chini. Stainless. Ni ndogo ama ni kali wapi? Tunaziona hiyo kunde. Uwe na yo kashinde tuku pia. Makudade lakini ukikula tu kulia peni lakini fikiria naye na miaka starehe. Lakini mtoto wangu. Sikasio? Unaona zile vyombo vipi kwenye janja. Kwa hiyo kijanja cha kifungu usitumie maji ndio uweze kupika. Haya. Shakina nchi. Nimesema wale wapiga picha wa runinga zile vigumu vyenu. Keti kando tafadhali, kuna photographer pale
Hizi ndia nani? Ah, mwenyewe ankwenda.
ameajiriwa specific kwa hiyo kazi. Wewe kama unaleta interference pale utapatana. Keti kando uweze kupiga simu yako, na kama simu yako iko na virus, haya nayo. Haya, kuna vitu tofauti tofauti ama vitu mbalimbali tunaviona pale, mama harusi ama mama mdogo harusi anamkabidhi mtoto wao. Hiyo tunasema asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie njia, awapatie nguvu, kesho muweze kumpatia vingine zaidi. Haya, cheza sherehe au pakue uwanja. Cheza sherehe.
Wewe tokeni hapo, toka hapo wewe. Wewe tokeni hapo, toka hapo.
Rudi huko. Kidogo.
Hivi ndia nani? Ah, mwenyewe ankwenda.
Nachukua video, unajua unaweza snapshot, ndio? Video anasema video zinaweza snapshot kutoka video pia kama picha ichukui poa.
Snapshot na hizo. Piga zote mix.
Oh. Nitatumia tu.
Ondoa hivyo vitu, hakuna nafasi. Ondoa ya keti. Sisogeze hizo vitu, tuko karibu. Angalia hiyo nguo yake ya hicho kibao kiondoe.
Hata tulia tu. Mimi ndimi nazunguluka.
Hichi kifeni chako chafanya.
Amba nataka nikuinule mimi mara mwenga. Ankuinue.
Kina nyanya msikose. Sitolewa lakini. Mimi wacha nishuke basi. Itakuwa kwenye sahani yake. Itakuwa kwenye sahani yake. What's this, man?
Hiyo kidogo.
Kemna sedza mwana. Eh?
Wanaosema mmekuzidi wamemzidi huu, labda kuza vibibi na nyingi tatu, si wa kuonjwa kumezwa, labda watemwe tu. Wivu ugonjwa viendekeza vimeshushuka juu. Wendo maibaringo kibinda nkoi, akiba yangu kibindo kamwe sikutoi. Kawe dereva miutingo, penzi letu roli, liendeshe kwa maringo tusivamie pori. Niapo pepe yangu mimi, kiva kimimi, siwezi nyanyuka aibu na tunaga chini. Satoto ndo nini kunishitoa injini, kama unanipa nipe, mispendi kudondishiwa chini. We bwana we, niende kwa nani za niende kwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni tangazo tufupi. Tunafahamishwa kwamba wale wageni wetu wenye tunawasubiria, ili wageni wetu wakifika, tuweze kufanya hii shughuli mara moja na kila mtu tukiwasubiria, na ile tunaita ni chakula ya asubuhi,
Sawa. Sema ilivyo pia vizuri
tutakula baada ya ndoa. So, tusonge karibu tukiwasubiria wale wageni wetu.
Wale wenye wako mbali, kuna viti hapa karibu, pia kuna mikeka iko hapa. Tafadhali tusonge karibu ili tuweze kukamilisha jambo hili letu la kheri. Karibu kufika. So kwa wale wenye wako mbali kule, tuweze kufika karibu ili tukamilishe jambo hili letu la kheri. Tusogee sogee karibu tafadhali, wale wenye wako mbali, tusonge sogee karibu tafadhali. Tusonge karibu, tusonge karibu, tusonge karibu, tusonge karibu tuweze kurahisisha hili jambo letu la kheri. Nahisi ni kama wale wageni wetu washafika, basi sijui iwapo basi uko mbali kule, tusonge sogee karibu na wale wageni wetu. Pia tufanye wenzetu hapa hivi, wazee wetu wamekaa sana, tafadhali wale wageni wetu hili jambo tafadhali, tunawaomba tena sana sana sana, tufike huku kwa sababu ni jambo la kheri na ni liweze kufanyika ili kila mtu basi aweze kufanya shughuli zake taratibu. Na ni kama wageni wetu washafika tayari. So kilichopo tu ni kushuhudia ile ndo liwe jambo, kwa sababu siku zote tulikuwa tukilisubiria hili jambo, na sasa hivi nahisi ni kama litakwenda kutimia. Iwapo basi huko kule mbali, tusoge tu, tulipatie heshima yake ya likoni. Karibuni sana, mujihisi muko nyumbani na mujimwage mwage. Naona ni kama tayari bwana harusi anashukishwa katika ile gari yake yenye amekuja nayo na watu wake wa mkono kwa jambo hili letu la kheri.
Somo kama siku somo. Niko poa bwana, ndio hivi.
Karibu sana bwana harusi pamoja na wale wenzako mlioandamana nao.
Toka jana niko huko.
Iwapo basi ikiwa bado uko kule mbali, tuweze kusogea sogea tu. Na after hapa tafadhali tunaomba msiondoke, tupate tabaruku. After hili jambo msiondoke, tupate tabaruk kidogo.
Mambo ya kidini, mambo ya kifamili. So hata msiwe na wasiwasi. Bwana harusi, unaweza wapea kazi hawa cameraman wako waweze kukupiga picha mpaka uanguke. Yesu uko nyumbani, usiwe na wasiwasi. Karibu sana. Wale wenzetu kidogo. Aya, sawa sawa basi. Nafahamishwa kwamba tayari jambo liko tayari kutimia. Nikabidhi kipaza sauti hii.
Ayehu adalikunda na bwana harusi. Nzori sagale mama kanta keta kalose. Iko maneno ya jina baadaye kutoka kwa mikono kama alhamdulillah. Tutaketa karibuni.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على
Haya, tafadhali tuwe tu wa kimya kidogo, tusikie tu qiraatul Quran.
Kutoka kwa ndugu yetu.
Tumekuja hapa kwako tuweze kupata ithibati. Ithibati ni kwamba na sisi tupate kujua, je, mnakubaliana, mnakubali kuolewa, tupate kulijua hilo. Kwa hiyo tunakuuliza masala machache tu uweze kutujibu yaliyomo nafsini mwako. Sawa. Huyu bwana ambaye kwamba anakuoa ni nani?
Said Mohamed Baba.
Unampenda?
Ndio.
Mmesikizana mahari kiasi gani?
Ndio.
Amekulipa?
Umenianza 10, zingine atalipa polepole.
Na unakubali kuolewa mahari akiwa bado ni deni?
Nakubali.
Sawa. Anayetupa idhini ni mzee Ali Bakari Kinago, babako. Sawa sawa. Huyu mzee leo anatupa idhini ili wewe uweze kuolewa. Shahidi wa kwanza ni bwana Salim Bakari Swaleh. Unamjua Salim Bakari Swaleh? Unamjua?
Nani?
Huyu hapa.
Oh.
Shahidi wa pili ni bwana Matano Omar Chimoche. Unamjua?
Yuko wapi shahidi wa pili?
Yuko hapo. Nafuta mtoto wangu
Unamhitaji huyu? Huyu unamhitaji?
babu, aniite babu mimi, babu yake mimi.
Mbona hakujui alama?
Kwa kweli niseme yani kuishi kwangu kama unavyojua.
Hakuishi Kikongani.
Hiyo historia ni historia, tuendelee. Wa kwangu hilo jina.
Haya, hao ndio mashahidi ambao tumechagua na kuandika hapa, japo waliohudhuria wote huko nje ni mashahidi, lakini tuliochagua na kuandika hapa ni
Jina tunamsemesha kama
Azadallahu fi ni'ma. Naam, nafikiri tutarudi tu kwa lile jambo letu tuweze kukamilisha, na pia vile vile tangazo fupi ni kwamba shughuli hii ya ndoa ikishaisha, basi usibanduke ulipo na usubiri tabaruku.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lahuma, Allahumma barik lahuma, Allahumma jami'uhuma bil khair, Allahumma jami'uhuma bil khair, warzuqna rizqan wasi'a wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa amalan mutaqabbala wa du'aan mustajaba wa liqa'an nasiba wa jannatan firdausan wa na'iman muqima.
I praise Allah for sending me you, my love. You found your home and stay with me, and I'm here with you. Now let me let you know, you opened my heart.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله عليه وسلم.
Oh, and there's a couple of words I wanna say for the rest of my life.
Allahu Akbar.
I'll be with you.
Allahu Akbar.
I stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life, through days and nights. I thank Allah for opening my eyes, now and forever. I'll be there for you. I know it deep in my heart. I feel so blessed when I think of you. And I ask Allah to bless all we do. You're my wife and my friend and my Strength, and I pray we're together in Jannah. Finally now I found myself, I feel so strong. Yes, everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. I know it deep in my heart, and now that you're here in front of me, I strongly feel love. And I have no doubt, and I sing it loud, that I will love you eternally. For the rest of my life, I'll be with you. I stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. From now you'll share all your joys, through hardships support each other, together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallah, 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 Barakallahu lakum wa lana, Barakallahu lakum wa lana. Allah barik lahuma, Allah adim hubbahuma, Allah salli wa sallim ala Rasulillah. Allah tub alayna, Allah irda anna, Allah ihdi khutana, على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say.